Ubaguzi mi nadhani uliopo katika nchi kama ya huku, yani hauzidi ubaguzi ulioko Tanzania. Yani Tanzania kuna ubaguzi kishenzi. Kwa maana ipi nakwambia? Wahindi wanawabagua watu weusi, weusi wanawabagua wazungu. Umeona? Unaweza mi nakumbuka nishaenda na mke wangu wa Tanzania. Unafika yani unashindwa hata amani ya nani, hawezi akanunua kitu bila kuchajiwa bei ya juu, vitu ambavyo sisi tungefanyiwa huku. Yani ungekuwa unafika sehemu wanakuona mtu mweusi afu wanapandisha bei, hiyo kelele ambayo tungekuwa tunaipiga ni balaa. Sasa bana, kama ndo mara ya kwanza yani we kuja Copenhagen au kuja hapa town hapa mjini katikati, hakuna mtu ambaye anakuja hapa asifike hapo nyuma unapopaona hapo nyuma kwangu.
Ambao panaitwaje?
Hapa sehemu panaitwa Nyhavn. Umeona maana yake kwa Kiswahili tuseme, kwa Kiingereza ni New Harbor. Alafu kwa Kiswahili maana yake ni bandari mpya. Sasa hii Copenhagen kwa sababu yote hii iko pembeni kwa bandari, yani tuseme ndo maana ya Copenhagen, maana yake ni haba, yani ni bandari ya Copen. Kwa hiyo hapa kote ni kamji ambako kako kwenye bandari. Sasa hapa ndo ilikuwa zamani kabla meli zikiwa zinapaki huko sehemu kwingine, wakatengeneza hii hapa kama sehemu ya inland ambao ndo maji yamekuja kidogo kwa ndani, kwa hiyo wakaita New Harbor. Sasa hii ni sehemu ambapo ni classic, yani pana represent yani Denmark kama Denmark, kwa sababu hata ukiangalia mtu akiwa ana zile magnet za friji zinaonyesha zile nyumba za pale, kwa sababu ni nyumba fulani ambazo zilijengwa kipindi fulani hivi na zilipakwa rangi tofauti tofauti, ni kama representation yani ya Denmark kwa ujumla. Kwa hiyo Nyhavn ukiangalia hapa sasa hivi kulivyo, kuna restaurant unaona ni sehemu ambayo kuko busy sana. Kuna restaurant, sehemu za kula nzuri nini, alafu kuna safari ndo ambapo hapa ambao watu wanaanzia, kwa mfano wakitaka wapige ule utalii wa maji, kuzunguka na maji kwenye boti na nini, kwa hiyo wanaanzia hapa. Kwa hiyo utaona tu tukitoka hapa tutapita, utaonaona mbele mbele kule jinsi kulivyo, alafu ndo Nyhavn yetu hii hapa.
Sasa Tovuti, mimi mara nyingi sana kwa sisi ambao tuko tulishatembea miji mitatu, najua na ushatembea. Mara nyingi sana sehemu ambazo kuna watalii au sehemu ambazo ni za kitalii wanasema vyakula sio vizuri au sio vyakula halisi vya wenyeji.
Babu, sikia, kama chips, kama ukitaka ule chips nzuri utazipata hapa kwa mfano.
Kuna vyakula
Yani kwambie hivyo, kusema vyakula sio vizuri sidhani kama ni ukweli, ila ni kwamba tu kawaida sehemu kama hizo za watalii inakuwa ni vyakula ambavyo wanataka kukata kwa ajili ya audience kubwa. Na uhakika ukienda kwa mfano China, sehemu ambapo ni kwa watalii, utakuta wanauza mbwa kwa mfano waziwazi, kwa mfano utakuta kuna ng'ombe. Kwa hiyo ni kujaribu tu kufikia ile audience ya watalii na kuwapa vyakula ambavyo vinalika.
Okay.
Lakini vyakula ni vitamu sana sana sana.
Sasa unaweza kutajia chakula kimoja hapo cha Kidanish ambacho unadhani mtu akija hapa lazima akionje ili awe amesema bwana, nimetest angalau chakula cha Kidanish?
Kwanza tuanze kabisa awali ugali na maharage. Kwa hiyo ina maana kitu kama hicho unategemea hapa ugali maharage na mchuzi wa utumbo utapata. Umeona bana? Lakini chakula cha Kidanish ukitaka kujaribu classic, kuna kitu kimoja wanaita flæskesteg ambao sasa kwa ndugu zangu Waislamu mtanisamee, lakini chakula kabisa cha Kidanish ambacho kinafahamika cha Kidanish ni steak na viazi na sauce fulani vinaitwa brown sauce. Hiyo ndo kitu ambayo inajulikana sana, lakini kwa ile mimi napenda kama watu nikitaka kuwa surprise, kuna dishes ziko lakini zinakuwa zina involve nguruwe. Kwa hiyo labda kwa ndugu zangu Waislamu inaweza ikawa shida kidogo.
Shida. Kwa hiyo inabidi Muislamu akiwa anaenda kwenye restaurant inabidi awe makini kuagiza vyakula, au sio?
Sio makini pase kwa sababu vyakula viko vyakula vingi ambavyo havihusiani na nani, havihusiani na kitimoto, ila ni vizuri tu kusema kwamba bana mimi sili kitimoto, kwa hiyo ili wakutafutie chakula ambacho haina kitimoto, kwa sababu kwa wenzetu kama unavyofahamu sasa kama kwa Ulaya nguruwe ni asilimia kubwa sana ya vyakula vinahusiana na nguruwe.
Ya vyakula. Fact moja kubwa ya kuhusiana na Denmark na nguruwe, hebu tupe hiyo fact kwa sababu uliniambia kile nimesahau kidogo.
Denmark ndo inaongoza katika ratio, ukichukua ratio kati ya watu na nguruwe, Denmark ndo ratio yake ni kubwa kuliko, sikumbuki vizuri haraka haraka kichwani, ila kuna watu wengi yani wanahesabu hivi kwa mtu mmoja idadi ya nguruwe ni wengi kuliko sehemu nyingine yote duniani.
Ratio ikoje? Lakini Denmark ni nchi ndogo kidogo relative na nchi nyingine za Ulaya ukifananisha kama mfano Ufaransa, Ujerumani.
Au nguruwe wanakuwa wapi?
Sasa huwezi kuwaona. Kitu kimoja ni kwamba huwezi eti ukaja ukakutana na nguruwe. Mimi nimeishi sasa hivi hapa miaka 16, sijawahi muona nguruwe sehemu yoyote, kwa sababu aina ya kilimo, ufugaji wa nguruwe wanavyofanya ni vitu ambavyo viko isolated, lakini pia ni vitu wanavyofanya kwa efficiency kubwa.
Ufugaji.
Kwa hiyo unaweza kuta mtu yani anaweza akawa na eneo katika eneo dogo akazalisha nguruwe wengi sana, lakini pia kutokana na ile jinsi matunzo nini, kwa wanaweza kwa mwaka mmoja mtu kwenye shamba unaweza kuta wakapita nguruwe.
Sawa.
Wakapita nguruwe. Hawaishi nao kama vile ambavyo sisi nyumbani unakuta si mifugo nyumbani tunaishi nayo.
Tunaishi nayo.
Yani unakuta tu yani we kuku yule hata kumla sio haki yako kwa sababu yani anajitegemea, umeona.
Kama ndugu yako.
Kwa hiyo
Sasa kaka Tovuti kingine. Kwanza kaka, jamani, kaka Tovuti au Oswald Mwamsojo ni mmoja wapo kati ya YouTubers wakubwa kabisa wa Kibongo ambaye soon yani tunakaribia subscribers wengi. Sasa kwanza follow account yake, Mambo Vipi YouTube.
Mambo Vipi Podcast.
Mambo Vipi Podcast YouTube. Lakini kingine kikubwa ni product gani ambayo ina identify au kuidistinguish product fulani ambayo ni unique inatoka Denmark?
Sasa Denmark kwanza wanasema hivi wenyewe, wana kauli zao, wanasema kwamba hawa import vitu, wana import knowledge. Hawa export vitu, wana export knowledge. Na kweli ukiangalia Denmark inajulikana sana kwa hiyo kitu, yani kujaribu vile vitu, ku export vile vitu ambavyo unatumia sana akili kuvizalisha. Kwa mfano kwa sasa hivi dunia nzima product ambayo inaitambulisha Denmark ni Wegovy, ile dawa ya kupunguza unene. Kwa sababu ile dawa ni kampuni ya Novo Nordisk ambayo iko hapa, yani wana produce hiyo dawa hapa, na ile dawa imekuwa ni maarufu sana, inaingiza hela sana, yani imeingizia Denmark hela nyingi sana sana sana. Lakini ukiachana na hivyo, kuna kitu kama Lego, zile Lego bricks zile ni product ya Kidanish, ni Mdanish alitengeneza. Lakini ukiachana na hivyo kabisa, pia kwa mfano unajua Microsoft Dynamics. Microsoft Dynamics ambayo sasa hivi kampuni nyingi sana duniani zinatumia, ile ilikuwa ni product ya Kidanish. Walikuwa washikaji tu wawili walianzisha na Vision kipindi hicho, ikaenda ndo ime improve hadi sasa hivi Microsoft wakanunua, kwa hiyo ina run companies kibao. Kwa hiyo wanajulikana kwa vitu kama hivyo vidogo vidogo ambavyo wanakuwa wanavigundua ambavyo vinakuwa vina impact kubwa sana duniani, lakini sio vitu ambavyo labda vinafahamika sana kama ambavyo tunaifahamu Marekani na Hollywood na vitu kama hivyo.
Tukiangalia kwa mfano sasa, najua wewe mgeni umekuja huku ni takriban miaka mingapi sasa hivi?
Sasa hivi nyundo 16 baba.
Nyundo 16. Kaka hongera.
Ah?
Si muda mfupi. Sasa niambie, unadhani wageni, especially wageni wenye asili kama ya kwako, sio lazima watokee Tanzania, lakini watokee Afrika, ni wana ratio kiasi gani katika nchi kama hiyo?
Si muda mfupi. Hasa huku nikilinganisha na, kwa sababu nimetembea tembea na nikilinganisha na nchi za Ulaya kidogo za Scandinavia huku watu wageni wenye weusi kama sisi au tuseme wageni ni wachache, lakini kwa miaka hii ya karibuni wageni wamekuwa wanaongezeka. Lakini pia wageni ambao wanaongezeka sio sana sana weusi kama hivi. Kwa hiyo unaweza kukuta kama hii Copenhagen inaonekana inazidi kuwa international city, lakini unakuta watu wametoka Italy, wengine wametoka South America na wapi wapi. Kwa hiyo population ile ya immigrants inaongezeka, ila bado kumkuta mtu mweusi yani inabidi upishane na watu kibao kabla huja nani, tofauti na labda na Paris ambapo unaweza ukakutana na washikaji muda wote.
Na sasa kitu kingine, unadhani kuna ubaguzi kiasi gani ndani ya nchi ya Denmark au kwenye Nordic countries ambazo wewe umeshaishi na kutembelea?
Mi siku zote kwenye issue ya ubaguzi, hata kwenye podcast yangu moja nilizungumzia, nisema kwamba ubaguzi, watu kwanza hawaelewi maana ubaguzi. Nataka niseme kwamba kabla hujazungumzia ubaguzi, natakiwa ujiangalie mwenyewe kwanza, kwa sababu ubaguzi mi nadhani uliopo katika nchi kama ya huku, yani hauzidi ubaguzi ulioko Tanzania. Yani Tanzania kuna ubaguzi kishenzi. Kwa maana ipi nakwambia? Wahindi wanawabagua watu weusi, weusi wanawabagua wazungu. Umeona? Unaweza, mi nakumbuka nishaenda na mke wangu wa Tanzania, unafika yani unashindwa hata amani ya nani, hawezi akanunua kitu bila kuchajiwa bei ya juu, vitu ambavyo sisi tungefanyiwa huku. Yani ungekuwa unafika sehemu wanakuona mtu mweusi afu wanapandisha bei, hiyo kelele ambayo tungekuwa tunaipiga ni balaa. Lakini pia
Hiyo perception ya ubaguzi nimeipenda kwa sababu wengi hatufikirii. Kuna bei ya mgeni na kuna bei ya mwenyeji. Ule ni ubaguzi, si ndio?
ni ubaguzi yani. Sasa ukiachana na hivyo, kuna ubaguzi yani, kwa mfano sisi huku tunachukia sana tukiitwa majina kutokana na weusi wetu.
Asante.
Yani mtu akifika akakuita negro, akakuita nigga, unachukia. Lakini sisi tunawahi sana kumuita mtu mzungu. Yani tunawahi sana kumtambua mtu kwa rangi yake, ambao ndo hiyo ndo maana ya ubaguzi.
Kwa sasa ubaguzi uko kwa namna hiyo, ila sasa kuna sehemu nyingine ya ubaguzi ambayo nataka nizungumzie kwa sababu na wewe ni ya muhimu. Kumbuka sisemi kwamba ubaguzi kama ubaguzi haupo, yani ubaguzi upo hapa na pale na nini, ila mi kwa binafsi naweza nikasema nime experience sio sana kama vile ambavyo nilikuwa nategemea kutokana na watu walivyokuwa wanauzungumzia. Lakini sasa kuna ubaguzi wa aina ya pili ambao mimi huo ndo nadhani inabidi tushughulikie. Kabla tujashughulikia ubaguzi wa kubaguliwa na watu wengine, tushughulikie ubaguzi wa kujibagua. Unakuta mtu yani yeye ni kama ni investment kushughulika na ubaguzi. Yani unakuta mtu amefika sehemu, yani hata hajabaguliwa lakini tayari yeye anategemea kubaguliwa. Yani anazungumzia ubaguzi. Tuna watu mimi nawaita nawapa yani racism entrepreneurs. Yani mtu yani anaishi katika ubaguzi. Yani kwamba akifika sehemu, yani kwanza anafika anaweza kwamba, kwa nini unaniambia hivi? Yani hata hajajua ni nini, au kwa sababu mimi ni mweusi. Yani unajua? Kwa hiyo kitu ya kwanza ukitaka uishi maisha ya amani na nini na peace ile of mind, acha kwanza kuanza kujaji watu kwamba wanakubagua. Na kama ikitokea ubaguzi kama ule ubaguzi ambao serious umekuwepo, ni obviously upo na watu tunaushuhudia sana. Lakini kama kwa Europe mimi naweza nikasema kitu kimoja. Mimi ubaguzi huo ninauona sana. Utauona kidogo kwenye kazi, lakini hiyo inakuwaga ni issue za language na nini, ambayo muda mwingine ina make sense. Hata mimi nikitaka niajiri conductor wa daladala, siwezi nikamleta mtu anaongea Kiswidi yani. Umeona? Yani itakuwa atahitaji nani? Atahitaji wateja. Kwa hiyo kuna ile ubaguzi ambao uko wa kisystem. Lakini kuna ubaguzi sasa ule ambao uko very blatant, tunakutana nao sasa kwenye night clubs na nini. Unakuta unaenda bouncer anafika tu anakuambia bana, wewe umevaa kofia usiingie. Nishakutana na mshikaji wangu mmoja anaitwa Joe, akafika akaambiwa bana, umevaa kofia hutaruhusiwa kuingia. Akarudi kwenda kuiweka kofia kwenye gari. Alafu akaja sasa kuingia tena akamwambia, ah, wewe huwezi kuingia kwa sababu ulivaa kofia. Sawa. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo ubaguzi wa namna hiyo upo hapa na pale. Lakini sio eti ubaguzi wa kwamba eti basi utaishi maisha ya kuteseka, eti utakuwa na wasiwasi eti unapotoka hivi. Mimi sio sikutani na situation yote ninapotoka naenda kazini, ninapokwenda wapi na nini na nini. Na ukitokea ubaguzi wa hapa na pale, huwa siku zote nakumbuka jinsi ambavyo watoto wangu wanabaguliwaga tu wakifika tu airport pale. Kwa hiyo naonaga tu bana, poa, ni ubaguzi fulani naweza nikautolerate.
Kitu cha mwisho sasa. Kitu kimoja ambacho mgeni anayefika Denmark leo unataka umwambie ili aepuke matatizo hapo mbeleni.
Kitu cha kwanza ni kama ukifika, kwanza inategemea kama unafika kwa ajili ya kuja kutembea tu na siku mbili tatu na nini na nini, piga tu picha nyingi sana uende ukashuka ukatunze memory ya safari yako. Hicho tu ndio kitu cha msingi. Tembelea vitu kama hivi, angalia hapa na pale, tengeneza memory, au sio? Lakini kama unakuja kwa ajili ya kuishi, ulizia ushauri, lakini usichukue ushauri wa mtu mmoja. Kwa nini nakwambia hivyo? Yaani kama unataka jambo, kwa mfano kama unataka kuhusu swala fulani linahusiana na kuishi hapa, ulizia mtu mmoja, ulizia mtu wa pili, ulizia mtu wa tatu, alafu chambua ile kitu, alafu chapa na AI kidogo, tafuta na online nini nini, ucombine information zote. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu mimi nakumbuka watu nakuja, kuna watu tu yani anapenda aonekane yeye amepitia wakati mgumu, sijui wao wanafaidika nini na hiyo kitu. Kwa mtu unafika unamwambia kwamba bana, mimi hapa nataka nije nishughulike mambo ya kazi na nini, nakwambia we kazi hapa kazi we vigumu sana kupata, unaona? Vigumu kivipi wewe mbona una kazi, umeona? Kwa hiyo ile kuna ile perception ya kwamba huwezi, una hivi na nini na nini, lakini wengi wanagumisha tu ili aonekane kama yeye achievement alionayo ni meaningful sana. Kwa hiyo bana kwamba wewe cha msingi ni kuangalia tu bana focus yako iko vipi na nini, na usichukue kazi za mkumbo, kwa sababu mimi nasemaga kuna kazi ile tunaita kazi za box. Kuna ile watu wanafikaga tu na assumption ya moja kwa moja kwamba mimi basi nimefika hapa siwezi kufanya kazi nyingine yoyote, basi wanakuja na hao watu wengine wako kuvunja vunja moyo, watakwambia inabidi tu labda ufanye kazi ya box. Simaanishi kazi ya box ni kazi nzuri sana, watu wanapata hela nzuri sana, ni kazi yani safi, lakini hauwezi ukajilimit scope yako yani, unaona, kwa sababu wapo watu ambao wanafanya kazi tu professional, vitu walivyosomea na nini, kila kitu inawezekana. Inaweza ikachukua muda, umeona, kila mtu na ngalawa yake, au sio bana? Inawezekana ukafika wewe ukapata ndani ya mwezi mmoja, unaweza ukapiga nyundo mwanangu miaka 4 5, unaweza ukasanda nini nini, kila kitu kinawezekana na kila kitu ni jitihada zako na jinsi ambavyo uta collect information. Lakini siku zote information, yani hakikisha kwamba yani uko informed, kwa sababu vitu vingi sana sasa kama kwa Ulaya vinakuwa vinawezekana, lakini watu wanakuwa tu hawana information. Umeona bana?
Kwa hiyo cha muhimu usione mtu ambaye anakusakizia au anakupa trauma zake ukazifanya za kwako.
Matatizo yako, matatizo yako babu hayatuhusu. Wewe kama uliteseka basi endelea kuteseka, si hatujali.
Kabisa bwana, niko na kakaangu hapa Oswald Mwamsojo, tuko Copenhagen, lakini pia tuko na mdogo wake hapa. Tuko kwenye trip moja, maana tunafanya ka road trip.
Sema hatujaongea tukavaa t-shirt sare sare.
Nilikuwa nataka nionyeshe kwa sababu hawa makaka bwana wanafanana, sio kama mapacha fulani vile. Ila ni mapacha wa kupishana miaka mingi. Huyu jamaa akivaa t-shirt ya kijani, huyu kakake anavaa t-shirt ya kijani. Ingawa hawatokei sehemu moja. Nixon amelala sehemu tofauti na bwana Oswald hapa. Ila tumekutana hapa kwa kupigana simu.
Hapo wamegonga jinsi na
Wote wamegonga. Wote wamegonga vitu vinavyofanana. So, kama unavyoona.
Gonga jinsi na pinki. Kasoro tu ni kwamba mimi natembea Benz, mjomba na anasanda kwa mguu.
Mimi natembea kwa mguu.
Sawa jamani, kwa hiyo tuendelee kutembelea panaitwaje?
Anaitwa Nyhavn au bandari mpya.
Nyhavn. Bwana, inabidi ulimi wangu niendelee kulainisha lainisha na kumarinate. Naweza nikatumia nini kwanza kumarinate na kulainisha ulimi wangu nikiwa Denmark hapa?
Watu wanasema hivi, ukiwa Denmark ukitaka kuongea, yani kama ukitaka kulisoma neno limeandikwa hivi, chukua kiazi cha moto weka mdomoni afu lisome, utakuta linatoka yani sahihi kabisa.
Na lainisha na nini? Kiazi tu kinatosha?
Kiazi cha moto
Kiazi cha moto.
unakuta neno limetoka
Imetoka sahihi.
Jamani. Kama kawaida twende na tour guide wetu aje kutuonyesha Nyhavn kukoje, au sio?
Yeah. Yes sir. Ah, basi wakati unarudi. Sasa hii ngoma hii inatoka hapa na hii inaitwa, wanaita kwa Kidanish wanaita Canal Rundfahrt. Inatoka zake hapa inazunguka, unajua kwa sababu Copenhagen imetengenezwa na channel channel za maji. Inapita kwenye hizi channel na nini na nini. Zamani kuna moja hapo au mbili tatu zinafika hadi mitaa kule kwangu ninakokaa kule, lakini sasa hivi nyingi haziendi kule, zinazunguka tu hapa katikati. Kuna sehemu kunaitwa Christianshavn, kuna channel channel unazunguka unaonaona. Umeona hapo kuna kuwepo na jamaa amekaa na speaker anawapa hapa historia ya town na nini, inazunguka inarudi inawapeleka kuwaonyesha anakokaa queen, unaona anapokaa king na nini na nini kule, alafu unaenda unaona, si unafahamu hii makampuni kwa mfano kama hii Maersk inaitwa nyinyi kwa Kidanish wanaita Maersk.
Maersk.
Wanaenda kuonyesha headquarters zao, unaenda unaona kuna kitu maarufu sana kuhusu hii hapa Little Mermaid. Wanazunguka hadi kule na nini na nini, wanaenda kupita karibu, kuna sehemu kunaitwa Christiania kule. Wakitoka kule wanarudi, wanakurudisheni hapa, unashuka tena wana genge ingine inaingia.
Kwa ni trip fresh kabisa kama wanao.
Yaani safi kabisa, unaiona, wanasema yani unaiona Copenhagen from the water, unaona? Kwa hiyo una kitu poa.
Okay. Safi kabisa.
Unaona.
Bwana, Copenhagen, na sisi tunaweza tukasema wengine tumeshafika Copenhagen kwa sababu hii ndio symbol ya Copenhagen pamoja na Denmark.
Yaani hapa ndo Simbo, yani hizi hapa picha ya picha, yani hapa ni majengo ambayo yamepigwa picha zaidi Copenhagen kuliko majengo yote haya.
Majengo yote.